Iko watu wameniuliza, wanasema kuhusu ile mabarua tulikuwa tumeandika siku ile, pesa nyingine ni hiyo ilibaki 12 million, na nimekubali, nimesema form 2, 3 and 4 mtaanza kuchukua forms hapa kuanzia Monday. Form 2, 3 and 4 mtaanza kuchukua hapa, na mkichukua kutoka hapa muende mjaze na muweke zile vitu mmeambiwa. Unajua watu wengi hawasikiangi. Kama saa hii nimekaa kwa ofisi, mtu anakuja anaongeza anasema nilikuwa mbali, nikamwambia dada yangu is not a voter hii aweke kitambulisho. We don't just put for the sake of it. Tunafanya vetting. Kama hukupiga kura Nakuru Town West utakosa. Sasa among those people 367 hawakuweka ile vitu inatakikana. Na mimi nataka kuwasomea ile vitu inatakikana. Uweke ndio upate pesa. Na mimi nataka sasa mnisikize. Iko wazazi hapa ya form 2, 3 and 4. Nione kwa mkono. 2, 3 and 4 wanataka. Si form 1 tena nyinyi.
Hapo kita form 1, 2, 3 and 4 mpaka watoto.
Ndio hiyo. Yaani nyinyi mmepata form 1 leo. Kwa form 1 nione. Wacha nione form 2, form 3, form 4. Okay, now mkienda nyumbani kwa wengine hawajakuja. Sisi tutapeana hizo forms hapa. Na wacha tukue watu wa kuaminika. If you are not afadhali ukuje unieleze uniambie nikusaidie. If you are not a voter in Nakuru Town West. Mimi ni mtu nasikiza sana. Ukuje unieleze uniambie sikupiga kura hapa ama nilidanganywa nikapeleka mahali fulani, mheshimiwa nisaidie. Bado nitakusaidia. Lakini kuja kuchukua fomu hapo unidanganye, saa ile nimekugundua ndio aanze kuja kulia kwangu kama mkisi mwingine nimeona anakuja kulia hapa. Ati akajaza, I think he colluded to one of the staff members akamwambia hata kama umejaza hizo huwezi kupata. So akaenda akakuja akakaa akasema nilikuwa nimejaza lakini nataka unisaidie, mimi napigia kura Nyamira. Ati kwa sababu amesikia mimi naenda kusimama kura Nyamira, kwa hivyo nitampea hapa. Nani alimwambia mimi naenda Nyamira? Nilikuwa na yeye wapi? Unajua hiyo watu. Yaani yeye anataka kuniambia maneno ya Nyamira ya 2027 ni wajeri watu walinifanya nikakuwa mkubwa 2022. Hata wewe unaweza kubali hiyo maneno? Ati ukikuja Nyamira atakupigia kura. Nani alikwambia naenda Nyamira kupigiwa kura? Waende wawache hiyo maneno. Tunataka tukuweka hapa. One of the things you must do, attach your ID card. Hilo yalikufanya wewe ukapigia kura Nakuru Town West. Na mimi sikuulizi ulipigia nani. I'm not asking that wale watu wanaweka hapa ni wale wananipigia kura peke yake, wale walinipigia. Hata kama huko nipigia, wewe utapata pesa. Si kila siku Wakalenjin kutoka huko ngamba wanipigia. Eh? Uko Wakalenjin hapa nione kwa mkono. Wako wapi nione? Sasa hapana, naona aibu. Nyinyi inua mkono tu juu. Eh? Wengine wamekataa kuinua ati kwa sababu wanipigia kila siku na mimi naendelea kushinda kila siku. Sasa wanaona haya nikisema wainue mkono juu. Nyinyi endelea kupiga, bado utaendelea kushinda tu. Iko watu wale wanaona kazi yangu. Hawaangaliagi maneno ya kabila ama chama. Eh, lakini pale Kapkure zina Baruti. Hiyo watu nimejaribu kukaa chini, najaribu kuwaeleza. Hata siku nyingine hata mdosi mwenyewe akakuja akasema niweke wheelbarrow nipelekwe na Raila na hii sijui wapi huku Bondo na kwangu ni hapa. Mimi hata juzi nimemwambia mdosi ile kitu ulifanya nikachukua kura ni kwa sababu ulisema niwekwe wheelbarrow nipelekwe Bondo. Kama ungesema hapa London pengine watu wangeniweka wanipeleka hapa, lakini wakasema hapana, hapo mdosi amekosea. Hii mtu kwao ni kwake ni hapa. Kwangu ni hapa tu Nakuru. Hata nikienda wapi, mimi ni mtu nimeinvest hapa Nakuru sana. Kwa sababu apart from me kukaa hapa kwangu ni kwangu, niko na biashara hapa. Sasa mnataka kuniambia ati niende Nyamira na niwache biashara yangu hapa na watu wangu wote wale wa Ombogo, hii maneno tutakaa chini tuelewe. Ombogo na watu wa Nyamira wameniambia ati nisipoenda huku ati watakuja huku kwangu, nimejenga nyumba kubwa ati wachome. Wasema ati kwa nini ni nyumba huku ni kwetu, nimejenga pia. Kwa hivyo wasilete maneno mingi, wacha tukae pole pole. Lakini nilikuwa nataka kusimama kuwa gavana hapa Nakuru, lakini nikasema kwa sababu Bwana Susan ni rafiki yangu, mimi nataka mnisaidie tu. Kama mnasema nisiende Nyamira nikikaa hapa, mnisaidie tu turudishe Susan Kihika naye akuje kunisaidia 2032 nikuwe gavana hapa. Lakini tusiende maneno ya ukabila. Unajua pia msianze kuleta maneno ya ukabila hapa.
Unajua pia Wakikuyu ikifika wakati ya kura wakisema ati gavana hapa chini Nakuru Town West watasema Arama ni sawa. Lakini nikienda kusema gavana wanasema hapana. Wakikuyu wanasema afadhali wakuwe na mtu mbaya yule anashindwa kufanya kuliko wakuwe na kabila nyingine. Mbona huyu watu wamekubali 2032 watanipea. Nibaki kwa wacha nibaki hapa kidogo tuone. Okay, sasa mkuwe na ID card, alafu unakuwa na fee structure. Hii mtoto mahali anasoma form 2, 3 and 4 unaweka fees structure pia. Alafu tukue report card is not necessary. Report card is necessary kweli?
Hiyo report form ndio inaonyesha mtoto ako form iko na
Oh, mtoto ya kuonyesha mtoto anasoma. No, lakini fees structure inaonyesha form 2, 3 or 4.
What happens, some schools iko na fee structure peke yake yenye hata haina jina ya mtoto, but unaona report form ndio iko na details yote ya mtoto.
Hauandiki form 3. Lakini report form ni shida kupata, si ni kitu kidogo tu kuja naye.
Na si wako nayo.
Alafu ukuwe na birth certificate. Na lazima ukuwe na KCPE result slip. Unajua ni kwa nini? Nataka sitaki kupea watu wale hawaishi hawapigi kura hapa Nakuru Town West pesa. Tafadhali kama ulinipigia kura na ulikuwa umetoka Rongai ama Nakuru Town East, hiyo kura yako sasa imetosha, sitaki. Wacha watu wa Nakuru Town West peke yake wanipigie ama wanipeleke nyumbani. I will be happy that way. So lazima pia uweke KCPE result hata kama ni form 2, 3 or 4. Lazima uweke pia hiyo mtoto alikuwa anasoma wapi. Kwa sababu hii pesa nimesave hapa, ndio naona tulisema iko watu hapa ya watoto wao wanasoma private schools, nione kwa mkono private, wala hawajapata. Wala hawajapata private. Private. Unaona hii watu ya private kama tuwangepatia pengine watoto yao wameenda already shule. Kwa sababu wao wako na pesa. Kama mtoto yako unafundisha mtoto mahali shule kubwa kama ile inaitwa nini ile shule St. Peters Kagaki, wapi wewe ulikuwa unalipa 50,000 alafu ukuja hapa tukuwekee pesa tuwache watu wale hawajiwezi.
Akaki.
Unajua siwezi kutumia jina maskini. Iko mtu maskini kweli? Ni kukosa kujiweza. Kwa sababu sisi sote ni maskini. Kama mimi singekuwa maskini, singekuwa naenda kufanya biashara, singekuwa nimetosheka nikae chini. Hata mimi ni maskini. Ndio naona saa zingine nang'ang'ana kutafuta kazi nifanye nipate pesa. Kwa hivyo watu wasiseme, usiite mtu maskini. Hapana, sema ujiwezi. Sio ndio lugha mzuri? Wala hawajiwezi hapa Nakuru Town West tutawalipia. Na tukianza form 2, 3 and 4 kindly. Kwa hiyo weka hiyo kitu hapa, ukuje usome kabla hujaenda kuchukua form. Na form itachukuliwa hapa. Before you pick a form, hiyo kitu ndio tunataka ukue nayo. Hatutaki kuja kusema maneno mengine. Iko watu wamekuwa na tabia mbaya.
Alafu mtu anakuja na original na photocopy.
Unakuja na original na photocopy, hiyo lazima because watu wanafanya forgery. Mimi nilisema watu wanipigie simu. Sasa ukianza kunipigia simu uanze kuniuliza maneno mingi ati bursary yangu iko kwa rejected, sio iko kwa private, mimi nitajuaje? Si atoti sasa umekuwa mistreated, tunapiga simu. Kila mtu wako hapa, hapo officers here, wote watakuwa nakaa hapa wawasaidie. Kwa hivyo hatutaki pia watu waanze kuja na watoto kwangu. Niko hapa kwa ofisi, nimesema nitakuwa hapa kuanzia kesho, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, mpaka kila mtoto tuona amefanya nini, ameenda shule. Kama yako iko rejected hapo, wewe tafuta ile kitu umefanya imekuwa rejected, imeandikwa hapo. Wewe weka, rudisha hapa, bado iko pesa utapewa. Hakuna mtu atatoka bila kupewa pesa. Wacha nione wale rejected forms wako hapa ni wangapi? Wale zimekuwa rejected. Ni wachache. Nyinyi enda mtafute zile vitu umesema ni kwa nini imekuwa rejected, uweka hapa, tutakupatia pesa. Hao wadosi wengine nimeona wengine wameenda bila wasirudi, wasiporudi better for us. Si ndio? Lakini nilikuwa nimesema nitakaa hapa. Kama yake imekuwa rejected because mtoto alikuwa anasoma private school, mimi nitakaa hapa kuja na mtoto yako. Bado tutakusaidia utapata pesa. Tunakubaliana? Tumefanya makosa? Iko makosa tumefanya? Unajua hii pesa tunafanya namna hiyo kwa sababu pesa ni yenu. Tunataka tuweke pesa yenu. Hii pesa si yangu. Ni yenu watu wa Nakuru Town West. Ndio tunasema lazima kila mtu aproduce mahali alipiga kura. Kujua kama wewe ni mtu wa Nakuru Town West, lazima ulete mahali ulikuwa unapigia kura. Na kama wewe hujapiga kura hapa, wewe ni rafiki yangu, hiyo sasa urafiki ni different. Hiyo unakuja unieleze uniambie nikusaidie pesa yako ya mfuko. Na siwezi kukusaidia kama hukunipigia kura. Si ni kweli? Unajua ukikuja ati rafiki yangu unieleze kura ni ya Kisii ama Nyamira ama Nairobi, hiyo siwezi.
Na iko watoto hapa tumesema kweli wapi ile list? Kwa watoto tumesema hapa leo tutataka tusaidie na governor. Njoroge nitakupatia nafasi uongee kwa sababu governor amesema atatusaidia pesa kidogo. Tunataka iko watoto hapa tumesema wachache. Wale walikuwa wamekuja hapa tukasema tutawanunulia uniform. Na hii watoto pesa yote inakuja around 260,000. Alafu iko wengine pia hapa iko watu wengine, iko watoto wengine pia wale wamekuja nyuma, kama hii mzee mtoto yake ameenda wapi ile mzee?
Ile wana Nakuru Girls.
Hiyo wana Girls. Hiyo tulisema tutamfanyia shopping pia. Is one of yule Makana amesema atasaidia na gavana. Tutakufanyia shopping ya mtoto na tukununulie uniform mtoto aende shule. Iko mwingine yule anaenda Buruburu Girls. Ile msichana mdogo nilikuwa nataka kumtafutia Nakuru hapa, akakataa kabisa, akasema yeye anataka kwenda Buruburu. Nikamuuliza mara mingi nikupeleka hapa, akakataa. Nikamuuliza utajuaje Nairobi Buruburu? Akasema hiyo soso yake, akasema ako na relative huku Nairobi. Nikapigia hiyo soso yake, hiyo soso yake akanipea simu, nikapiga ile mtu kumpigia, akasema mimi unajua sina wakati ya kuanza kupeleka watoto ya wengine, mimi am busy. Akiongea Kijaluo wanakubaliana mtoto aende. Nikiongea Kiswahili anasema yeye ana wakati ya kwenda kupeleka mtoto. Lakini kwa sababu mtoto amekataa, tumesema pia is one of them, yule governor amesema tutanunulia uniform, na iko wengine wale wanaenda Koirer na iko mwingine anaenda Alliance. Hao watoto wote washikane, tuwapee driver, maybe mmoja kutoka hapa awapeleke Nairobi, ndio kwa sababu hawatajua. Hawajui. Imagine, you can imagine hii mama sosa hapa. Hii mama hata ukimuuliza gari ya kwenda Nairobi inapandiwa wapi hajui. Lakini bado mtoto ameinsist anataka ampeleke. So lazima hao watoto tuwafanyie shopping, tutaenda tuwafanyie shopping, tuwaweke gari, gavana amekubali, tutaomba, tutapeana gari na driver. Wengine wakuwe dropped mahali inaitwa Koirer, wengine mmoja apelekwe Alliance na huyu mwingine apelekwe Buruburu. Na tutafute njia maybe ya wale pale Buruburu vile atakuwa anarudi, akikuja anakuja kwa soso yake hapa. Kwa sababu hii watoto wamefanya bidii from public schools. Hii watoto kama wangeenda kwa mahali watoto ya wadosi wanaenda, hii mtoto angepata 400 marks na kuenda juu. Na ile kitu nimegundua, nataka niwaambie, Mungu hawezi kukunyima kila kitu. Akunyime mali halafu akunyime watoto waelewe. Unaona hii mzee vile ameeleza hapa, anaeleza watoto yake vile amewafundisha mpaka mahali matajiri wako wanashangaa, wanasema mbona watoto yangu hawapiti mtihani. Sasa utapita namna gani na Mungu amekupalia akakupea pesa? Nani atakuja kutoa hii wazazi umasikini mahali wako saa hii hawajiwezi? Hii mzee by the time tukiendelea kwenda, by the time watoto yako wakimaliza university, hii mzee atakuwa anajienjoy. Atakuwa anajienjoy kwa sababu watoto yake watakuwa wamesoma, watamsaidia. Kwa hivyo usipopeleka mtoto shule, ndio naona wazazi wengi wanajikaza hapa. I'm sure mnajikaza kwa sababu ya reason. That's why some of the parents here wanasema tafadhali baki uendelee kutulipia bursary watoto, kwa sababu watoto ndio watabadilisha maisha yako. Kama wewe ulikuwa unauza mboga, Mungu hawezi kubali wewe uuze mboga miaka yote. Utakuja kutoka kwa hii maneno ya kuuza mboga through ya hii watoto. Hii watoto tunataka kufundisha saa hii ndio waende kutusaidia. Hata sisi hatutachoka mahali matajiri sana ati Arama alikuwa tajiri. Hata mimi niliueleza hapa juzi. Mimi nilipelekwa Nairobi nikaenda kufundishwa na dada yangu. Kwa sababu hata sisi hatukuwa tunajiweza, tulikuwa kama nyinyi. Lakini saa hii simu ni mheshimiwa. Hata watoto wenu watakuwa waheshimiwa, why not? Eh? Kuwa na imani,